Ya Mashailok na Fuliza na hao wengine, si ni kweli? Akitaka kutafuta pesa kidogo ya kuendesha biashara la aende Fuliza, lazima aende kwa bei. Kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 50 kwa biashara. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nasikiza watu wa Uthiru. Sawa sawa. Mimi nimesaidia ni serikali tuliunda na Uhuru Kenyatta ilifanya hii kazi, si ndio? Ama namna gani? So watu wawache maneno. Si huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, na nataka msikize wewe mtu ya Uthiru, na hiyo pesa hatutakuambia uende Kiambu kwa kaunti uende utafute, hapana. Hatutakuambia uende Kabete kwa constituency utafute, hapana. Wewe tutalete hiyo pesa mpaka kwa wodi yako. Wewe utaenda kwa wodi yako utapata pesa ya kuinua biashara yako. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nawaambia ya kwamba vile tulikubaliana na nyinyi wakati mlitupatia awamu ya pili, tulikubaliana mambo ya universal health coverage. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nasimama hapa kutangaza kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? This year, before December, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nyinyi mnanielewa? Utalipa pesa ya kulipa, serikali ya Kenya itakulipia ili utibiwe, upatiwe madawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na ndio mimi nimekuja hapa kuwaomba jameni, watu wa Uthiru Gichagi, mtakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Mtakubali? Mimi nauliza nyinyi, si tulikubaliana milioni 8.5 kwa Kenya? Ni kweli ama si kweli? Ilishe Kenya kujivunia kuwa Mkenya. Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu watu wa hapa Uthiru, tutaungana pamoja? Tutaungana pamoja? Hebu wale wanasema tutaungana pamoja. Mimi nauliza nyinyi, si mumeona ya kwamba tumeungana na Wakenya wengine wamekuja kutupatia mkono ndio tutengeneze hiyo serikali mpya ya Kenya? Eh? Si mumeona kina Musalia wamekuja? Si munaona kina Weta wamekuja? Si munaona Wakenya wengine wameungana na sisi? Hii serikali si tutaunda asubuhi na mapema? Ama mna watu wa Uthiru? Asubuhi na mapema. Nyinyi muko tayari tutengeneze hii Kenya mpya? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Naona. Haya, tumekubaliana, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Unasikia ati kuna wajamaa wengine ati wanatuangalia, ati wanataka kutuambia Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Uthiru, mi nauliza nyinyi, si 2013 tulikataa ukabila, si ndio? Tukaunda serikali watu zaidi ya milioni 8 Kenya. Si 2017 tuliunda serikali kwa kukataa ukabila? Ni kweli ama si kweli? Watu milioni 8. Sasa Uthiru, mi nataka niwaulize, yaani kuna watu wanataka kutuambia ati kati yetu sisi watu wote tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati imekosekana mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 8, ati mpaka wanataka kwenda kutukodeshea mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Ah, my friend. Ah, bana. Ah, bana, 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 bana. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Hiyo ni matusi makubwa sana. Ya tuongozi 8 million. Tumetengeneza serikali 2013, tumetengeneza serikali 2017, tumejenga mabarabara. Ati tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kung'oa reli, ati akuja aongoze sisi, yule wa kutupa mawe. Ah, bana, no, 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 no. Yani hata kama hapa Uthiru watuongoze jameni. Ah, no, no, no. Hapana, hiyo hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Tumekubaliana. Tuko na mpango, hatuna mpango? Tuko na mpango, hatuna mpango? Tutatengeneza serikali ama mko na mpango ingine? Si serikali ni hii ya mahasla?